Brother Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema siku ya Jumatano. Lakini pia tumeamka na bashasha na kashasha kuhusu matokeo ya jana ya Simba Queens kuweza kuchukua ngao ya jamii dhidi ya JKT Queens. Ni jambo ambalo la kufurahisha, na ndio maana wana Simba ni namna ambavyo tuamka leo, tumeamka na smile nzuri, tumeamka na furaha kuona vijana wetu wamekwenda kufanya kazi ambayo ile waliowatuma wana Simba, na kuona ngao ya kwanza ya jamii ambayo tunashirikisha timu nne katika kuigombea, Simba Queens wamekwenda kuichukua. Lakini Simba Queens wamekwenda kupita kwenye njia ambayo Simba Sports Club waliyopita. Maana yake unapozungumzia ngao ya jamii, Simba Sports Club tuliichukua kutoka kwa watani wetu katika uwanja Mkwakwani Tanga. Lakini jana vijana wametumwa, wamekwenda Chamazi Complex, wamechukua ngao ya jamii. Maana yake hii inakwenda kuonyesha safari nzuri ya Simba kuelekea 23 24 dhidi ya mashindano ya ndani. Tumeelewa vizuri? Maana mashindano ya ndani yana ngao tatu au yana mataji matatu. Taji la kwanza linaanza kwenye ngao ya jamii. Taji la pili linakwenda Azam Federation Cup. Taji la tatu linakwenda kwenye NBC League. Maana yake mwanzo wa ligi lazima unaanza kwenda kwenye ngao. Maana yake Simba Queens wamechukua ngao na Simba Sports wamechukua ngao. Marehemu Bibi alikuwa anasema siku zote safari njema inaanza asubuhi.
Simba Queen wanachukua ubingwa wa ngao ya hisani, lakini pia ulikuwa ni msimu mzuri kipindi ligi inaanza, Simba nao ya wanaume ikachukua ngao ya hisani. Lakini baada ya hapo Simba tumeona mpaka sasa hivi kwenye ligi hawako katika nafasi nzuri. Simba Queen hiyo, Juma Mgunda kocha mkuu, wanachukua. Unadhani tuzungumzie kwanza hapa mwanzo mzuri wa Simba ya wanawake, mwanzo mzuri ambao walianza nayo Simba ya wanaume. Kipi na malengo ambayo pengine unatamani yafanyike kwenye timu hizi mbili ya wanaume na wanawake msimu huu?
Moja kubwa kutamani kuona malengo ya Simba yanakwenda kukamilika katika huu msimu, kwa sababu target ya Simba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mazingira yote, kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa katika mashindano yote. Na Simba siku zote anabaki kuwa Simba. Maana yake Simba Queens anabaki kuwa Simba, Simba under 17 anabaki kuwa Simba, Simba under 20 anabaki kuwa Simba, na Simba wakubwa anabaki kuwa Simba. Malengo ya Simba, target ya Simba, target inaona Simba kuona kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo yalikuwa mbele yetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kutokana na swali lako, natamani kuiona Simba inakwenda kukamilisha malengo yake yote aliyojiwekea. Na hii inatupa faraja kwenye mwanzo katika mashindano ya ndani. Miaka miwili iliyopita tulikosa kuchukua ngao za jamii, watani wetu Dar es Salaam Young Africans walichukua. Maana yake pia na wao walianza vizuri. Walianza vizuri kuchukua ngao ya jamii, wakaenda kuchukua Azam Federation Cup, wakaenda kuchukua na NBC League. Ndio. Miaka miwili Simba hatuna tournament yote. Lakini mwaka huu Simba tumeanza kwenda kuchukua nini? Tournament. Na nimesema tumechukua ngao ya jamii, tumechukua Simba Queens, tumechukua na Simba Sports. Kwa hiyo kuona Simba mwaka huu malengo ya Simba yanakwenda kutimia ndio dhamira ya wana Simba.
Juma Mgunda, Guardiola Mnene anachukua ngao ya jamii kwa upande wa wanawake.
Hongera kwake, ni mwalimu mzuri. Na ndio maana Simba waliamua kumwamini. Unapomtaja Juma Ramadhani Mgunda, unawataja makocha wachache wazawa ambao wenye uwezo mkubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amechukua Simba Sports tulimba katika kipindi kigumu, kama unakumbuka. Mechi ya mwisho tunatoa na KMC, draw ya 2-2 ile. Israel Mwenda anafanya mistake, jamaa anaipitia, anaiweka. Tunamtangaza Juma Mgunda saa 4. Tukienda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua za awali nafikiri tulikuwa tunacheza Malawi kitu kama hivi, kama nitakumbukumbu itakuwa imekaa sawa. Juma Mgunda anakwenda kuipa matokeo Simba ambayo wana Simba wengi hawakuamini kwamba wangeweza kupata matokeo. Juma Ramadhani Mgunda anakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tunapata ushindi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unapotaja Juma Mgunda unakwenda kuwataja walimu wazao wenye uwezo mkubwa. Na ndio maana jana watu waliangalia Simba Queens, tumekwenda kukutana JKT Queens, sio? JKT Queens unakwenda kuwazungumzia mabingwa wa wanawake Tanzania. JKT Queens unakwenda kuzungumzia mabingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati. JKT Queens unakwenda kuwazungumzia wakilishi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ya wanawake.
Unaona Ally Kamwe na Priva baada ya goli la kwanza kufungwa Simba Queen walishangilia sana pale Chamazi.
Ndio ule msemo unasema aliomo yamo. Ally Kamwe ni mtu wa burudani. Privadinho ni mtu wa burudani. Waliposikia leo Simba Queens inacheza tena chini ya Ramadhani Mgunda, patio nani, kocha mnene, Guardiola mnene, sio? Wamekuja kuangalia burudani. Na naamini burudani wameiona, wameridhika nayo. Na ndio maana nikasema tulipokwenda kumkabidhi timu Juma Ramadhani Mgunda, hiki ambacho kilichotokea na Simba tulikuwa na uhakika nacho. Kama mwalimu alikwenda kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika na Simba Sports ya wakubwa, Sio? Vipi atashindwa kwenda kufanya vizuri na Simba Queens? Na ndio maana jana watu wameliona. Baada ya boli kulitembea jana, boli lilikuwa linatambaa. Kwa mimi na kuizungumza kwamba Simba wamepata mwalimu bora. Sio? Ninachojua mimi Simba wamepata wachezaji bora.
Lakini kuna wachezaji wanalalamikiwa Kisugu, live live tunaona.
David Beckham, ndugu yangu Messi, Cristiano Ronaldo pia wanalalamikiwa na watu. Hayuko mwanadamu anaweza kukubalika na watu wote duniani. Sio, umeelewa vizuri? Hayuko watu wote wanaweza kukubalika duniani. Kazi ya mwalimu ni kufundisha, kumfundisha mchezaji aliyemkuta kwenye nini? Kwenye timu. Kwa hiyo kama kuna mtu eti analalamika wachezaji wa Simba hawana, hayo ni maneno yake. Sio? Lakini mimi naamini kwamba klabu ile usajili wachezaji wazuri Simba Sports.
Lakini Kisugu, hii huwa ni kama vile unakwenda sasa unabadilika. Unakumbuka kipindi mmetoka sare na Namungo, sare ya goli 1-1 pale pale uwanja wa Uhuru, mimi mwenyewe nikiwepo, ulisema kwamba wachezaji inabidi wajitathmini, wajitume. Ukaja mchezo dhidi ya mtani wako kala goli 5, ukasema pia wachezaji wajitume, pengine labda wajitumi zaidi. Na hichi ambacho kinasemwa na watu kwamba nani, kwa mashabiki wengine kwamba Simba ina kocha mzuri, lakini pengine wachezaji wa Simba wanaweza kuiangusha. Huoni kama yanaendana na maneno yako ya nyuma ambayo uliwahi kuwasema kwamba wachezaji wa Simba kuna kitu wanapungukiwa?
Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa spirit ya uchezaji. Spirit ya uchezaji na uzuri wa wachezaji ni vitu viwili tofauti. Mchezaji anaweza akawa mzuri lakini akakosa spirit siku ya mechi. Katika neno la Kiswahili mnasema upambanaji. Si umeelewa vizuri? Mimi nilichokuwa nakizungumza na nitaendelea kukizungumza endapo nitaona kama kuna mechi ambayo wachezaji wa Simba hawakucheza kwenye spirit, nitasema leo wachezaji wa Simba hawakucheza kwenye spirit. Lakini kabla kuniuliza swali hili, mwandishi pia na wewe unatakiwa ujiulize, kwenye football kuna kitu kinaitwa kuprocess mpira. Maana yake nini? Maana yake nakwenda kutoa tathmini timu yenu ilichezaje kwenye mechi hii, na ndio maana huyu atakuwa na 51, huyu atakuwa na 49, si ndio? Maana yake mwenye 51 alicheza vizuri kuliko nani? 49. Sasa mtu akisema jamani 51 alicheza vizuri kuliko 49, alikuwa amekosea. Lakini huyu aliocheza 51 iko mechi atacheza yeye atapata 60, aliyecheza naye alipata nini? 30. Watu watasema kwamba leo amepambana, amecheza vizuri, ametoka kwenye 41 amekwenda kwenye 64. Kwa hiyo mimi nilizungumza kwenye spirit ya upambanaji wa wachezaji.
Walikuwa hawapambani.
Mechi zile mbili upambanaji ulikuwa uko slow. This is football. Kwenye mpira ni vitu ambavyo vinatokea. Tumeona vizuri. Kwa hiyo mimi nilizungumza na nitaendelea kuzungumza endapo nitakapoona upambanaji juu ya hiyo mechi haupo.
Kwani wachezaji wa Simba wanahitaji kupambana, wanahitaji kuonyesha kile kiwango chao ambacho kimewafanya wasajiliwe Simba?
Moja kilichowasababisha wasajiliwe Simba, namna ya upambanaji wao na ubora wao. Maana yake kuna ubora wa mchezaji na kuna kupambana siku ya nini? Ya mechi. Unaweza mchezaji ukamsajili akawa bora, lakini siku ya mechi akawa kucheza nini? Hakucheza vizuri, si ndio? Lakini siku ile ambaye hakucheza vizuri, hivi tukae mbele ya kamera tumwambie leo umecheza vizuri? Inawezekana? Tutamwambia kwamba leo mzee, ni kweli kucheza vizuri, tunaamini kwamba kazi yako ilikuwa mbaya siku kazini.